Kiendelea mbele ni kwamba wakazi wa Mcheleni, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wameiomba serikali ya kaunti kuzoa taka zilizo eneo hilo. Hii ni kutokana na taka hizo kujaa kupita kiasi. Kulingana na wakazi ni kuwa wanahofia huenda jaa hilo likasababisha mlipuko wa maradhi. Hii hapa taarifa kwa kina.
Hizi takataka kama mnavyoziona zimejaa, zimetuzidia. Waheshimiwa hatuwaoni, waje watusaidie kuzitoa. Hatuelewi namna gani bana katika hili jaa bana.
Jaa hili katika eneo la Changamwe ni moja ya vituo vya kuhifadhi taka kabla ya kusombwa na kupelekwa eneo la Mwakirunge. Lakini kwa sasa hali si shwari katika eneo hili. Hii ni kutokana na wakazi kulalamikia harufu mbaya inayotoka katika jaa hili na hata kuhofia mlipuko wa maradhi.
Hapa kwetu takataka zimejaa mtaani, wa magonjwa yamezidi kwa sababu ya hili jaa hapa. Mbu ni wengi, watu wote wanaathirika na maradhi. Kwa hivyo tunaomba serikali ilete magari na mashini zije toe takataka yote, kwani jaa limejaa mpaka limeingia katika mlangoni za manyumba.
Tumepata complaint nyingi sana kuhusu hizi takataka. Tuwafuatilia mpaka majumbani. Takataka zinsongea sana, zimefika mpaka hapa. Mabuu ya mkoa yanatapakaa mpaka nyumbani. Tukipiga simu kwa sub county, sub county wasema ndio tunamfuatilizia, lakini vumilieni, takataka zitakuja tolewa.
Kulingana na wakazi hawa ni kuwa wanalaumu serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kuzembea katika suala la uzoaji wa taka, huku wakiomba uongozi husika kulifanyia kazi swala hili kwa haraka.
Mimi changamoto yangu mimi naitoa kwa Ilhan Abbas na Mr. Amari. Tafadhali nitawaomba kwa heshima na taadhima. Huu ni ugonjwa ulioko. Watoto wetu kila leo wanaharisha, kila leo wanatapika, magonjwa hayaishi. Kila leo watoto tuwachukua tukiwapeleka hospitali. Na waomba hii wiki isipite kabla mhujatoa ili jaa. Toeni ili jaa.
Sisi bana tunaathirika na jaa, mandugu zetu wanaingia pale wanadungika, uchafu ule pale watuumiza sisi hapa.
Aidha, mwakilishi wadi wa eneo hilo la Kipevu Faith Boniface amesema kuwa kwa sasa serikali ya kaunti kuna koleo moja ya kuzoa taka ambalo kwa sasa liliharibika, huku akitaja kuwa kaunti inapitia changamoto ya kifedha.
Na tujue Mombasa County tuna shovel moja tu ambayo ina operate, ambayo inabeba takataka to all the collection point in Mombasa County. Na kumekuwa na shida sana ya flow ya cash to counties. Sasa ukawa na utata. Sasa hivi venye tunaongea, the shovel yenye inafaa kuja kubeba takataka, nimearifiwa na Director of Environment Mr. Amar ya kwamba liko na breakdown na liko katika mtaa wa Kisahuni ndipo liliharibikia na spare bado hawajaweza kupata.
Hata hivyo, ameomba wakazi wa eneo hilo kutunza mazingira hususan wakati wa umwagaji wa taka, huku akiwataka kutoa ushirikiano wakati wa zoezi la uzoaji.
Ni jukumu letu kama kaunti kuhakikisha wananchi wanakaa katika mazingira ambao ni masafi kwa sababu ya afya zao. Na pia nitoe wito pia kwa wananchi, sisi ambao tunaweka takataka, tunahifadhi takataka pale, tuzihifadhi kwa njia ambayo inastahili ambayo inatakikana, kwa sababu wenye wanabeba takataka kwa manyumba ni vijana wetu na wenye wanatupa pale ni vijana wetu, lakini wanaziweka kwa hali ambao ina utata kidogo. Hawaweki zile takataka kwa magunia, wanamwaga holela holela, ndio maana zile takataka zimesambaratika.
Ridwan Juma, Runinga ya Boss. Naam, bila shaka serikali ya kaunti itaweza kulichukulia swala hili kwa umakini kabisa, waweze kumaliza swala hili la taka katika eneo hili, kwa sababu kwa kweli hali ni mbaya katika eneo hilo.